Mambo vipi?
Eh bwana fresh, niambie chumvi ya mawe.
Bana, mchezo umemalizika leo, siku nyingine mmefanikiwa kupata pointi tatu muhimu katika mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, lakini jioni sana kama ilivyokuwa mchezo uliopita.
Yeah.
Shida inakuwa wapi? Mnapata ushindi lakini wa jioni sana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mpira kumalizika salama, mchezo kumalizika salama na matokeo yani yanapokuja mwishoni lazima tukubaliane kwamba timu zote ndogo zinapokuja kucheza na timu kubwa inakuwa imejipanga kwa ajili ya kuzuia na kwa ajili kwamba asiweze kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo tuna survive kupata magoli, lakini ni kwa sababu timu inayokuja inakuja kwa ajili ya kupaki basi, haiji kwa ajili ya kufunguka. Kwa hiyo unapocheza na mwenzako, yani yeye kazi yake anataka kuzuia tu, wewe unataka kushinda, kidogo inakuwa mchezo unakuwa mgumu kwa kweli.
Ndio, umesema hapo timu nyingi ambazo zinakuwa zinacheza na Simba wanakuwa wanapaki sana basi, lakini kazi ya kocha ni kuhakikisha kwamba anaweka mfumo ambao utamsaidia kupata ushindi.
Yeah.
Lakini Simba imekuwa ina struggle katika michezo hata mitano nyuma kuhakikisha kwamba inafungua pattern ya mpinzani na kuweza kupata ushindi.
Yani matokeo ndo kama hayo nilikuwa nimekwambia, ni kwamba timu inapokuja kwa ajili ya kupaki basi, lakini kocha ukitaka kuangalia performance tunakuwa tunaongoza sisi. Tunaongoza yani kwa kila kitu, lakini nafasi tunayokuja ni kwamba ufungaji tu unakuwa shida kidogo, lakini kocha nadhani mwisho wa siku anayaona yote, kwa hiyo anatakiwa kubadilika. Na kwanza tunampongeza kocha wetu kumaliza adhabu yake, nadhani mechi inayokuja atakuwepo hapo. Kwa hiyo nadhani tunaweza kupata matunda mazuri zaidi anapokuwepo kocha mkuu mwenyewe pale aliyokabidhiwa timu.
Chama is back, amefanikiwa kufunga katika mchezo wa leo na kuiwezesha Simba kupata pointi tatu muhimu. Unazungumziaje bao lake, japokuwa watu wengine wanasema kwamba lina utata kwa maana ilikuwa offside na wengine wanaamini kwamba lilikuwa ni goli.
Na ndio maana tunachosema ni kwamba kwanza ninachosema nampongeza Chama kwa sababu Chama amekuja kuanzia pale alipoishia msimu alioondoka, kwa sababu haya matunda kwa Chama hatuyaoni kama ni mageni, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatupa matokeo kila wakati. Kwa hiyo kaja anaendeleza pale alipokuwa kaishia msimu ulioisha, na ndio ubora wa mchezaji. Tunaposema mchezaji bora tunasema kwamba anakuja anaipa mafanikio club, kwa sababu yeye kaletwa kwa ajili ya kuja kuipa mafanikio club, na kile alicholetewa ndo anachokifanikisha. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunampongeza Chama na tuko nyuma yake sisi mashabiki wake, kwa sababu mashabiki tunachohitaji ni ushindi. Ushindi kwetu ndo furaha kwetu. Sisi hatuhitaji kingine, hatutaki kulipwa, hatutaki nini. Sisi tunapokuja uwanjani tunachohitaji ni matokeo. Kwa hiyo hatutaki hata kitu chochote, sisi tunachohitaji, na ndio maana kama unavyoona ndugu zetu waliweza kupata matatizo njiani wakati wanaenda nani Bukoba, lakini ni kwamba anaenda kwa ajili ya kuitaka ushindi wa Simba, kwenda kuipa support timu.
Nyie hamtaki hata uchungu.
Hiyo ndio tunachokihitaji sisi. Tunachosema ni kwamba tunawapongeza wachezaji kwa jinsi walivyojitoa na kwa kutupa matokeo, kwa sababu hii ndio furaha yetu sisi mashabiki.
Ndio, mmeanza kupunguza gepu na tofauti na mpinzani wenu, maanake sasa hivi mmepunguza gepu la pointi. Ndio tuseme safari yenu imeanza kuelekea kileleni, ambapo kama misimu ambayo ilimalizika.
Yani ndio tulichokuwa tunasema kwamba yule mwache ni baskeli. Kuna baskeli moja inaitwa ngongongo, baskeli ya miti.
Ipi hiyo?
Ngongongo inashuka kwenye mporomoko tu. Yaani kwenye mlima haiwezi kupanda. Sisi kwetu tunaita ngongongo. Inatengenezwa na miti. Sasa kwa hiyo baskeli ile ikiwa inashuka hivi, inashuka mbio, kupanda hamna kitu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunaenda kwenye kupanda sasa. Ule mporomoko ushaisha. Kwa hiyo tunaenda kwenye kupanda. Kwa hiyo muda wake ndio umefika. Na anaenda kucheza na Mtibwa. Kule kuna sare. Yaani ushindi wake ni sare.
Kwa nini sare sio kufunga?
Ndio nakwambia ushindi wake yeye itakuwa ni sare.
Ndio.
Yani kapona kafunga.
Wewe unapajua vizuri. Alafu mlivunja nazi kule. Ilikuwaje ile mkavunja nazi darajani ile? Manara akawaposti akawananga sana.
Yani ujue kinachokuja ni kwamba ujue mpira wa Kiafrika una manjonjonjonjo. Kwa hiyo ni moja ya manjonjo tuliokuwa tumeyaweka sisi kama mashabiki, kwa sababu tunapoenda, kwa sababu wale walijipanga kwa yale madaraja yale walishaweka vitu vyao. Kwa hiyo sisi tunaenda kuzindua vile vitu kwa sababu kusafisha njia, kwa sababu lazima tusafishe njia ili tuweze kwenda kule.
Kusafisha njia.
Kwa hiyo ndio tumeenda sisi na vitu vyetu pia tukapiga kidogo pale, tukaweka sawa, tukaendelea hapo.
Kwa hiyo naye akienda anatakiwa afanye nini sasa mtani wenu?
Sasa hiyo ni tekniki. Hiyo tekniki huwezi kutoa siri. Yeye aende tu anapojua yeye. Kitakachomkuta kule atakumbuka zile nazi tulizozivunja sisi.
Safari ya hatua ya makundi inaanza tarehe 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mpira huu ambao umeuona leo. Anakufa mtu tarehe 13.
Sasa nikwambie kitu, katika mpira ambao utakuja kuchezwa tarehe 13 utakuwa mwepesi sana kuliko ni mipira hii ya Kitanzania.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu tunacheza na wote tunajua. Unajua mkicheza wote mnajua mpira unakuwa mwepesi. Lakini mkicheza na mtu ambaye anakuja yeye tahadhari, ina maana yeye tayari kishakuogopa. Kwa hiyo hamwezi kucheza mpira. Tunaweza kusema kwa mchezo uliochezwa leo watu wanapaki basi. Sasa huwezi kusema kucheza mpira. Lakini yule atakuja kwa ajili ya kutaka matokeo. Anapokuja kutaka matokeo na sisi tunataka matokeo, utakuwa kuna mpira mzuri sana, utashangaa Simba itakaopiga mpira na ushindi utapatikana bila wasiwasi. Asanteni sana ndugu zangu.